Na nikamwambia habari ya shikamoo nini sasa hivi sitaki. Tuishi tu kama marafiki.
Kwa hiyo ulimtengenezea mazingira.
Nilimtengenezea mazingira.
Kwa hiyo wewe ndo Love is personal affair. Nobody can force it. Wazungu walisema hivyo wakimaanisha upendo ni kitu ambacho mtu anaamua, mtu halazimishwi. Ukiangalia ni couple ambayo haiendani na vile ambavyo matarajio ya wengi, kwamba wengi wanatamani kuona mwanaume anakuwa mkubwa kuliko mwanamke, lakini hii couple itakushangaza, mwanamke ni umri kidogo ni mkubwa kuliko mwanaume. Nini kimepelekea hii? Wengine wanasema ni ndoa za kisasa, wengine wanaita ni ndoa za mashangazi. Sasa tunaenda kupiga story tuone jamii na watazamaji na wao wanajichukuliaje. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Salama. Hivi nikikusalimia mambo unajisikia vizuri au nikikusalimia shikamoo?
Wewe vyovyote vile utakavyojisikia mimi sawa.
Hivi hapo Mr huwa anakusalimia shikamoo, huwa anakusalimiaje?
Mimi kwa sababu mume wangu hawezi kunisalimia hivyo. Ananisalimia tu kawaida.
Anakusalimia tu kawaida. Labda kwa mara ya kwanza unakutana naye, alikusalimia shikamoo, alikusalimia mambo, alikuwaje?
Mara kwanza alikuwa ananisalimia shikamoo, alikuwa hanisalimii mambo.
Alikuwa akusalimia mambo?
Kwa sababu alikopo ananiletiaga maji hapa.
Alikuwa anakuletea maji.
Kwa hiyo baada ya kumzoea zoea, kwa hiyo sasa hivi habari ya mambo nani habari ya shikamoo tumeziacha tena. Sasa hivi tu mambo, habari safi. Basi.
Sawa, huo ni utangulizi. Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bi Aisha.
Na unaitwa Bi Aisha. Labda na Mr hapo majina unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Unaitwa Juma. Labda huyo mtoto ambaye naona kuna mtoto hapo yupo anachezea Google Pixel, huyo mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa kwangu.
Ni wa kwako. Wewe na Bi Aisha?
Hapana.
Hapana.
Hapana. Kwa huyo mtoto wa kwake, alafu unaona umri mdogo ilibidi awe kwa mama. Kwa nini yupo na huyu na sio mtoto wako wewe?
Unajua tena vijana sasa hivi. Wasichana sasa hivi unajua akili hawana. Yaani mtoto makamu haya kamtilikiza. Yaani kile nacho ndio kimesababisha nijikute kama kumsaidia ndio hivyo. Yaani nipo na yeye namlea mpaka na mtoto wake.
Kumbe umemstiri. I say, watazamaji, imezoeleka kwamba mwanaume huwa anamstiri mwanamke anapokuwa katika hali ngumu kwa kumwoa, lakini Bi Aisha ameamua kumstiri bwana nani?
Bwana Juma.
Bwana Juma, baada ya kumuona kwamba yupo katika hali ngumu ya kwamba yupo na mtoto na yeye ni mwanaume lakini analea mtoto. Sasa tutaenda kujua sababu ni nini na nini ambacho kimefanya. Labda sasa ilikuwaje kuwaje mpaka mkaanza kuishi pamoja, kwa sababu umetudokeza, umetuambia kwamba alikuwa anakuja kwako analeta maji.
Chanzo ndio kilikuwa hicho. Alikuwa analeta maji, maji yakiisha anampigia simu analeta, anakuja amembeba mtoto mgongoni. Sasa mimi nikawa namuonea huruma, ikabidi nimuite nikamuuliza, huyo mtoto kwa nini unambeba wewe? Kwani mama yake hayupo? Au labda ndo watoto wengine wanapenda kuwalilia baba zao. Ndo akasema kwamba mama yake amemkimbia. Hajui alipo, simu yake alikuwa nayo, amebadilisha simu. Kwa mtoto wake anamlea mwenyewe. Nilivyoanza nilianza kumsaidia mwanae kwanza.
Na ulikuwa unamsaidia mwanao.
Nikanamsaidia mwanae, naenda kutafuta tafuta hela. Sema na mimi mwenyewe sasa nilivyojikuta mimi mwenyewe nyumba kubwa kama unavyoiona nyumba yangu, na kaa peke yangu, nikaona kwa nini sikae naye kabisa. Kama unavyojua bwana, gari bovu alivutwi na bovu. Gari bovu linavutwa na gari zima.
Aisee, mtazamaji umeambiwa gari bovu linavutwa na gari zima. Sasa huo msemo sijajua una maana gani, lakini mimi sitaki kujua zaidi wala sitaki yeye aseme. Wewe useme hapo kwenye komenti, useme msemo huo gari bovu linavutwa na gari zima una maana gani? Labda sasa jamii inavyo mpaka wametuelekeza kuja kwako wanakuchukulia kwa tofauti, yani kwamba labda umefanya vitu ambavyo vipo tofauti kuolewa na kijana mdogo. Labda wewe unawaambiaje ambao wanakuchukulia tofauti? Japo kuna watu wanasema kwamba ni umeamua, ni maamuzi yako na ni maamuzi ya Mr pale. Sasa sijui wewe unachukuliaje wanaokuchukulia vibaya.
Kwa hapa kwetu wapo baadhi wanaonichukulia vibaya, lakini huyu wazazi wake wenyewe wako tu kawaida, hawajakasirika, na mzazi wake pia anamsaidia. Kwa sababu hata hizo unaambiwa hata manabii pia alikuwa wanaolewa na wanawake wakubwa. Vitu hivyo vya kawaida. Na huku kwetu hata huko Uarabuni wapi watu wa Pemba, vyote vitu vya kawaida. Kwa hiyo unajua maneno ya watu yaweze kusababisha ushinde kufanya vitu vyako. Wameongea sasa hivi washazoea.
Okay, labda Mr hapo wewe umempenda kwa kumpenda kwa upendo wako au umempenda kwa ajili ya pesa?
Hapana, mimi sijampenda kwa ajili ya pesa.
Kweli
Nimempenda kutoka moyoni kwangu.
umempenda kutoka moyoni.
Naam.
Bi Aisha, unaamini kama amekupenda kwa ajili ya upendo au amekupenda kwa ajili ya pesa?
Unajua huwezi kusemea moyo wa mtu. Kwa mimi namuona amenipenda na ananiheshimu, tunapendana yani. Ehe. Sasa sijajua labda amenipenda kwa sababu ana hela au vipi, lakini kwa ninavyomuona mimi namuona ananipenda. Ehe, kwa sababu kama hivyo anazunguka kwenye mizunguko yake, nimemfungulia biashara, anaondoka. Maana biashara nilikuwa nakaa mimi. Sasa hivi nimemwona yeye aache, mimi akae yeye, mimi nikae na mtoto nyumbani.
Na wengine wanasema, baadhi ya wanaokuchukulia vibaya wanasema kwamba wewe unamtumia tu kama sehemu ya nguvu kazi, yani unamtumia kama houseboy ila humtreat kama mme wako, yani wewe unamchukulia tu kama houseboy kwamba unamtumia vibaya. Labda unasemaje kuhusu hilo?
Sio kweli. Na ndio maana mimi nimekaa nyumbani kama mama, namlea mtoto, yeye anaenda kazini kama baba. Yaani labda siku moja moja tu niamue, niende sasa ingia na kuchukua biashara mjini, mimi nakaa zangu dukani. Na vile vile kwa sababu mtoto mdogo hapa nataka nimtafutie msichana awe anakaaga na mtoto hapa. Sina najua wasichana wenyewe sasa hivi nao wanakuwa kuwaachia watoto peke yao nyumbani, wengine wanakuwa sio wazuri.
Katika familia imezoeleka kwamba mwenye sauti, familia nyingi za Kiafrika mwenye sauti ni mwanaume. Mwanaume ndo mwenye nguvu ya kusema kila kitu, mwanaume ndo mwenye kupanga kila kitu. Lakini kwako wewe ndo mwenye nguvu ya kifedha. Sasa nguvu ile ya sauti ya familia kupanga majukumu, Bwana Juma anayo.
Mume wangu anayo, kwa sababu kwanza mume wangu wa halali sasa hivi. Kwa hiyo mimi sitaki kumbana nitumie cheo changu cha ukubwa. Nafasi hiyo kwanza nimeiweka pembeni. Mimi nachukua nafasi yangu kwamba mimi mwanamke na yeye ni mwanaume. Habari ya udogo na ukubwa anajua tu nje, lakini sisi hapa tunajua mke na mume. Mume wangu anaamua chochote anachotaka na namsikiliza nikiwa kama namsikiliza vizuri.
Unamsikiliza vizuri. Mtazamaji, hiki kinachozungumzwa ndicho kile ambacho wengi mlitarajia. Pengine mlijua kwamba Bi Aisha anafanya nini, lakini Bibi Aisha bwana yuko humble sana na ametupokea vizuri, na pengine anachoongea anamaanisha. Labda wewe kabla ya kuwa na huyu ulikuwa na mahusiano yoyote ambayo kwamba alikukuta upo single?
Kwa kweli nimekaa mida kama miezi 8 hivi sikuwa na mtu.
Hukuwa na mtu.
Sikuwa na mtu.
Okay, imezoeleka kwamba samani, lakini imezoeleka kwamba
Hamna, usijali.
anayemtongoza au anataka kuingia kwenye mahusiano ni mwanaume. Bwana Juma alipata wapi ujasiri wa kukutaka wewe, na wewe ni mama mtu mzima, mama una pesa zako. Cha kwanza una pesa, cha pili umri mkubwa kuliko yeye. Alipata wapi wewe ujasiri?
Hamna, kwa kweli nisiwe muongo. Bwana Juma hajawahi hata siku moja. Yaani hata kunionyesha dalili hajawahi. Nafikiri labda kwa sababu hakuniogopa. Lakini nilijitahidi kumweka karibu ili naye asiniogope, kwa sababu nilikuwa nakaa na mwanae. Siku nyingine naambia kama vipi, kwa sababu vyumba si vipo vingi. Lala, kwa hiyo akawa anakuja na mwanae, mimi anakaa naye mwanae, anazunguka, anarudi, nikampa chumba. Kwanza niliutengeneza ukaribu. Ehe, ili asiwe ananiogopa. Na nikamwambia bali ya shikamoo nini sasa hivi sitaki. Tuishi tu kama marafiki.
Kwa hiyo ulimtekelezea mazingira.
Nilimtengenezea mazingira.
Kwa hiyo wewe ndio ulimtaka.
Niogopi kwanza, mimi ndo nilimtaka. Na hiyo kawaida sema ndo huku kwetu tu Tanzania mambo hayo.
Kawaida. Sio kawaida.
Lakini kwa wenzetu wanaoa kabisa.
Sio kawaida.
Kawaida.
Mama sio.
Hamna, kawaida.
Mtazamaji, naomba ukomenti hapo useme kama je, ni kawaida kwa mwanamke kumtamkia neno na kupenda, kumtamkia nataka unioe mwanaume. Kama wewe unaona ni sahihi ni komenti hapo. Labda Bwana Juma, wewe ulijisikiaje mama vile anakuweka karibu na vile ulikuwa unamheshimu, unamuogopa? Kwanza unamheshimu, pili unamuogopa na pesa. Ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia kawaida. Ni jambo la kawaida kwa sababu mimi niliona kama mara ya kwanza kama kupa ananisaidia. Kwa ajili ya maisha yangu nilikopo naishi, maisha yangu nilikuwa magumu. Kwa hiyo mimi nikaona kama ni ananisaidia. Baada ya kunitamkia basi na mimi nikakubali, nikaona ni jambo la kawaida.
Labda kabla ya kuwa na huyu na kabla ya kuwa na mama wa mtoto, ulishawahi kuwa na mahusiano na mtu mwenye umri kama Bi Aisha?
Hapana, sijawahi.
Hapana. Ilikuwa mara yako ya kwanza.
Ni mara yangu ya kwanza.
Labda mimi najua una washikaji, una marafiki. Marafiki zako, washikaji zako wanakuchukuliaje vile uko na Bi Aisha, labda wanakuchukuliaje, wanasema?
Mara ya kwanza nilikuwa wananichukulia ni kama mtu wa ajabu sana katika hili swala nilolianza. Lakini kwa sasa hivi wananichukulia ni mtu wa kawaida na wengine washakuwa tayari wananionea donge.
Kwa sababu ya maokoto.
Nipo vizuri.
Kwa hiyo unazingatia maokoto.
Sana.
Biaisha unasikia anazingatia maokoto.
Sasa si umemuuliza naye asemeje?
Sasa ndio hicho sasa, yeye kumbe anazingatia maokoto.
Hilo pia linawezekana kwa sababu uweze ukawa na nani, ndio kama nilivyokuambia, gari zima linavutwa, gari bovu linavutwa na gari zima au vipi? Kwa sababu hawezi kuwa na mtu kama mimi afu pia hajiwezi. Yaani mnakuwa na mtu pia kwa sababu hata kama alikuwa mwanzo kama vile yuko kimaslahi, lakini baada ya kuona mimi nampenda kwa dhati.
Atakupenda.
Ehe, na yeye nafikiri ananipenda.
Hiyo ndio slogan ya mapenzi, kwamba mtu anaweza kaingia kwa kitu kama pesa, lakini mwisho wa siku akakupenda kweli. Kwa hiyo unaamini kwamba wewe kwa sasa hivi unaamini anakupenda.
Mimi sasa hivi naamini ananipenda kwa sababu nimechunguza, hakuna simu na simu zake azimi. Kila mtu simu yake hapa na kila mtu password ya mwenzie anaijua.
Kila mtu password anajua.
Ehe.
Sasa kuna kauli hapo hapo, kuna kauli imeambiwa bwana, ukichunguza simu ya mpenzi wako faini. Wewe unaichukuliaje hiyo kauli?
Mimi kwanza, yaani mimi unajua ndio sio mtu wa zamani sana, lakini kidogo sio sana vijana sasa hivi sana. Yaani sisi kwetu tulikuwa tunaambiwa kwanza simu ya mwanamume usishike shika.
Usiishi.
Ehe, simu ya mwanamume kitunguu maji. Unaweza ukaishika afu kaona lia machozi mwenyewe. Sasa kwa sababu mimi nampenda yote natafuta nini? Mimi mradi sisikii simu anaongea na mtu, sioni sijui ana chati chati, tunapokuwepo wenyewe tupo tuna mtoto wetu, tunaangalia zetu TV akitoka nini. Kama anafanya mambo yake huko huwezi kumchukulia mtu, kumlia mtu amini. Sijui, lakini mimi sijawahi kushuhudia na sijawahi kuona dharau yoyote.
Ikitokea mama wa mtoto anakuja anasema anataka mtoto wake, anataka amchukue, mpo tayari kumwachia?
Kama babake akiridhika mimi nipo tayari.
Juma, upo tayari kumwachia mtoto aende kwa mamake na amekupa mateso, unasema amekuachia toka akiwa na mwezi mmoja?
Hapana, sitokubali.
Hautokubali. Kwa hiyo wewe upo tayari tu kubaki na mwanao.
Nabaki na mwanangu na mke wangu yupo naye, naishi naye vizuri, sijaona kumtesa tesa wala kumnyanyasa.
Labda utukumbushe kidogo, nikurudishe nyuma japo itakuumiza. Ilikuwa sababu gani mke wako akaondoka akakuachia mwanao mdogo akiwa na miezi miwili tu?
Ni maslahi tu.
Alikuwa kimaslahi.
Ni maswala.
Na kwa sasa hivi unajua alipo au hujui?
Sijui.
Okay, mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyo. Hii ni kapo ambayo imeshangaza wengi na wengi wameongea, kila mtu kaongea lake. Hivyo ndivyo tunavyoachana. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia uache maoni yako hapo chini. Mpaka wakati mwingine, chao.